Amen.
Kwa hiyo tunapata kwamba tulifanyika wana wa Mungu kwa kuamini Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Injili kwamba ni Biblia inatuambia kwamba kitabu cha Romans, kwamba Romans chapter 1 verse 16. Romans chapter 1 verse Warumi 1:16 nasema kwamba kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa maana sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo kusema kwamba kwa Myahudi kwanza maanisha kwamba ati Wayahudi ndio wataokoka peke yao. Bwana asifiwe. Nasema Injili ilitokea huko kwa sababu Yesu alikuwa kwa dunia, alikuwa wa Myahudi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alizaliwa kwa mtoto wa Wayahudi. Kwa hivyo alikuwa kumaanisha kwamba huko ndio Injili itatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anatuambia kwamba kwa maana sioni haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Yeah.
Kwa hivyo Injili ndio kuna uwezo pekee kuleta wokovu. Kando na Injili tuwezi pata wokovu. Hivyo wokovu na unaamini Injili ili uje uipokee. Kwa hivyo wokovu tunapokea kwa kuamini Injili. Wokovu tunapokea kwa kuamini Injili. Kando na Injili wokovu hakuna mahali pengine. Kuna mahali pengine. Kwa hivyo wokovu inapatikana ndani ya Injili pekee. Ukiamini Injili unapokea wokovu. Kwa hiyo Mungu atuambii tuache sababu fulani tupate ni wokovu. Mungu atuambie kwamba tufanye na ndio tuache ndio tupate wokovu. Hapana, bali anatuambia ni kuamini. Kwa hiyo tunapata kwamba Injili ni ile Injili ya Kristo na kwamba Kristo ni si jina tu ama si letters, bali ni ile kazi ambayo ilifanyika kwa hiyo jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ambayo ilifanyika kwa hilo jina. Nataka tusome kitabu kingine cha ambayo tulikuwa tunazungumzia nini tulipokea baada ya kufanyika wana. Ni nini tulipokea kwa kufanyika wana? Kwa hivyo napata kwamba Injili ni Kristo ambaye alifanya. Na Injili ni kama ni kitu tunasema habari njema kuhusu Yesu Kristo. Kwa hivyo inatokana na mauti yake. Hapo tunapata habari njema. Na habari njema inaongelea upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Injili ndio kuna upendo wa Mungu. Kama kando na mauti ya Kristo, hapo upendo wa Mungu hauwezi onekana mahali pengine, bali ni kwa mauti ya Kristo hapo tunajua upendo wa Mungu vile alitupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka tusome kitabu cha Corinthians, First Corinthians chapter 15, Korintho wa kwanza 15. Tunapo Injili Paulo alikuwa anatuelezea Injili ni nini. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyo wahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Hivi ni kwa Injili ambayo ni watu wanasimama. Kusimama si ile ya physical ama ile kusimama kawaida, bali ni ile kusimama ile ya ukishajua ukweli, huwezi tena kuzungusha huko na huko na minjili zingine kando mbali na Yesu Kristo. Kwa hiyo katika hiyo mnasimama na kwa hiyo mnaokolewa. Nisome kwanza kwa imani nasemaje? Korintho wa kwanza 15. Korintho wa kwanza 15.
King James. Kwa hivyo pata kwamba kwa hiyo injili ya pekee, hiyo ya Kristo pekee ndio tunasimama na kujua hiyo ukweli. Nataka tusome hiyo Korinto. Wakorinto, Korinto wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15. Korinto Corinthians chapter 1, Corinthians chapter 1 verse 1. Kuanzia verse 1. Bwana tuambia kwamba so mimi naangalia kwa Greek, inaangalia maana hiyo kusimama tupate maana yake inasema nini. Okay, King James. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also ye have received, and where ye stand. Kwa hivyo tuangalie maana ya kustand inamaanisha nini? Kwa hivyo stand in Greek na inasema histemi. Histemi. H I S S T E M I. Hiyo ni mnasimama, ndio tunaangalia kwa Greek. Histemi, H I S T H I S T E M I. Kwa kusimama na kwa Greek na translate kwa English nasema to cause, ama kusababisha, to cause or make to stand, to bless, put ama set. Hivyo to stand up in a njia kusababisha ama kusababisha kusimama ama kuweka mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ili injili mliohubiri, ambayo ndio mliopokea, na katika hiyo mnasimama. Nasema na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa mliamini bure. Haleluya. Isipokuwa mliamini bure. Kwa hivyo napata kwamba so verse 3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa maandiko ni kuanzia Mwanzo mpaka Malaki na scripture. Hiyo ndio maandiko. Kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 100 na 500 pamoja. Kwa hiyo unapata kwamba injili ni hapo juu verse 3 nasema kwamba maana aliwatokea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenayo maandiko, na ya kuwa alizaliwa, na ya kuwa alifufuka. Kwa hivyo ni injili kwamba alikufa kwa dhambi zetu, Alizikwa na kafufuka. Kwa hivyo ndio injili ya Yesu Kristo. Na hapo ndio Biblia inasema kwamba hapo tunasimama. Hapo tunaweka imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunatambua kwamba hiyo ni upendo wa Mungu ilidhihirisha kwa hiyo kuzikwa na kufufuka kwake, kwa mauti yake. Hapo ndio injili inapatikana. Hapo ndio injili inapatikana. Kwa hivyo kando na hiyo si injili, ndio kwa maana Paulo alikuwa anasema another gospel. Another gospel ni kando na mauti ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unapata kwamba ni injili ile Yesu alichokifanya msalabani, kukufa na kuzikwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Tunapata kwamba ndio tunapata injili. Kwa hivyo tunapata kwamba tatizo tunaongelea kwamba nini tulipokea kwa kufanyika wana. Tunapata kwamba tunafanyika wana kwa kuamini Yesu Kristo, kuamini kazi yake, kwa kuamini kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zetu na akazikwa na akafufuka ili tufanyike wenye haki. Kwa hapo tunafanyika wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio tunafanyika wana wa Mungu. Nataka tupitie last time kidogo kidogo ndo tuendelee kwa leo niko nayo. Ya kwanza tulisema kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo. Katika ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyotubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya.
Amen.
Vile baraka hizi tunapata ikiwa ndani ya Kristo, ziko tu ndani ya Kristo peke yake. Ziko tu ndani ya Kristo, tunapokea kwa kuamini Yesu Kristo tu pekee. Ila hatuhitaji kufanya jambo fulani ama mengine ndio tu tupokee baraka za Kristo ambazo ziko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa baraka hizo tunapokea kwa kuamini Yesu Kristo na kuwa ndani ya Kristo. Biblia inatuambia kwamba kitabu cha Corinthians sema ambaye ako ndani ya Kristo ni amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo sisi ambaye tuko ndani ya Kristo tumeshapokea baraka zote. Kwa hiyo hatutaji kufanya jambo lingine tupokee, bali tumeshapokea kwa tu ndani ya Kristo peke yake. Ndani tu kwa Kristo peke yake. Ndio kwa tukwambia kwamba to the praises go up, the blessing come down. But yes, kweli. Ndio blessing inaenda hapo kwa sababu tumeshabarikiwa. Ili ya kumshukuru Mungu kwa baraka ambayo tumepokea. Ili tumshukuru tupate baraka ama tubarikiwe. Hapana, tumsifu ili kubarikiwa. Tunamsifu kwa sababu tumeshabarikiwa, tunamshukuru. Ili kumsifu ndio kumshukuru ambaye ametufanyia ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hatuhitaji kufanya jambo lingine ama tuwaambie tupande mbegu tupokee baraka. Tupande mbegu kwa mbegu ya kiasi fulani tupokee baraka. Hapana. Baraka tulishapokea, tulishabarikiwa. Ni kutokana na juhudi zetu, bali tukaamini Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bali kwa kuamini Yesu Kristo. Hivyo nataka tuangalie Ephesians hiyo. Hiyo kubarikiwa alikuwa akimaanisha nini? Ephesians chapter 1. Tuangalie kwa King James. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ. Who has blessed us. Kwa hiyo tunataka tuangalie blessed ya kwa kimaanisha nini? Tumebarikiwaje? Kwa naongelea vitu za duniani ama za mbinguni? Sababu za duniani itaja tu ndani ya Kristo ndio upate, sababu as long as kwa hii dunia umeshapewa uwezo wa kupata hizo vitu kwa duniani hapa hivi, ila uhitaji ufanye jambo lolote ndio upate, ama kuombea ama tukuomba na kufunga. Hapana, As long as kwa hii dunia Mungu ameshakupa tayari, kunaweza kupata. Na kusema andaa kwa ndani ya Kristo pekee ndio anapata. Hapana, iwe hujaokoka ama umeokoka, kuna uwezo wa kupata. Haleluya.
Amen.
Kuna uwezo wa kupata hiyo. Mungu ameshapea uwezo wa kupata hiyo tayari. Maana baraka ziko ndani ya Kristo tofauti sana na wale ambao wako nje ya Kristo.
Mm.
Basi kwa ndani ya Kristo barikiwa baraka za rohoni. Bali kwa nje ni wale wako nje, wale wana baraka za rohoni. Kwa hivyo kupata baraka za rohoni lazima uwe ndani ya Kristo peke yake.
Yes.
Lakini za nje hizi hazina specific. Lazima uwe Mkristo ndio upate, hapana. Hiyo mtu uwe Mkristo uko sio Mkristo, kuna hiyo uwezo. Maana Mungu hana ubaguzi. Hata uwe ndani ya Kristo ndio upate ama utoe kitu ndio upate, hapana. Mungu anapenda watu wote sawa. Kuna mwenye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hivyo nataka tuangalie hiyo maana kubariki hiyo. Nasema kwamba has blessed us. Kwa kimaanisha nini? Hivyo kubless inamaanisha to praise, celebrate, to praise, celebrate with praises, to invoke blessing. Kwa nyingine inamaanisha vizuri, mahali inaongelea vizuri. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessing. Tunataka tuangalie blessings kumaanisha nini? Yo, kwa blessed na maisha eulogio, E U L O G E O, E U L O G E O. Kwa inamaanisha to speak well.
Mm.
To speak well. Speak well kwa Kiswahili nasema ni kuangalia mazuri juu yako. Bwana Yesu asifiwe. To speak well, to bless or to invoke a benediction upon and prosper. Tunataka tuangalie to speak well hiyo kwa version zingine inamaanisha aje? Kwa hiyo unapata kwamba Yesu aliongea to speak well, aliongea mazuri ndani kwetu kupitia mauti yake. Hapo tunapata alituongea mazuri kuhusu sisi. Ya mazuri ni kudeclare ile ambayo alifanya ndani ya Kristo kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nataka tuangalie the book of Matthew chapter 5:44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa to speak well hapo ni wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi.
Kama kusema kwa Kiswahili yani ni maneno ya uwezesho. Ya maneno ya uwezesho. Yani tunatamka maneno ya kuwezesha mtu. Unapotamka blessings, yani ni maneno ambayo ya uwezesho kwa namna kwamba yanakufanya unafanikiwa, unatoka katika hali fulani, maneno mema yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm,
Kutamka baraka. Bwana Yesu asifiwe.
mm.
Kwa hivyo ndio tunapata kitabu cha Mathayo 44 anatuambia kwamba mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa hivyo
Unawaombea mema.
unaombea mema. Hapo kwa kutamka maneno mazuri ama kufanya ni Hapa anatueleza kitabu cha Mathayo kwamba ni wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hapo ndipo kwa hivyo ni napata kwamba ni kuombea mema, si
Ama kuomba, yani tuna lengo kuu la kuwaombea ni kwamba wapate wokovu. Tunaombea nia zao. Ni
Hapa tunaombea kitabu cha nini? Cha Timothy.
Aha.
Timothy anatuambia kwamba tuombee ili waokoke, ili wajue, ili kujua ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo tunapata kwamba hapo ni ile maombi ile ambayo tunataka tuombee hao watu. Ile si maombi ya kumatamka maneno mabaya mabaya, hapana, vile maneno mazuri, tutakiane mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, wapate kumjua Bwana na Mwokozi.
Yes, yes, hallelujah.
Hatuwaombei wapate magari. Hatuwaombei wafanikiwe kwa vitu vya dunia. Tunawaombea ili kwamba nia zao zikaweze kujitiisha katika neno la kweli. Wanapokutana na Injili, mioyo yao iweze kuwa miepesi ya kupokea. Maanake tunawaombea mazingira walio ndani, hayo mazingira yakaweza kujitiisha katika neno la Mungu. Ya wajitiishe, maana kuna watu wengine mazingira yamesababisha hawawezi kumfikia, yaani hata Injili ikija wanakuwa ile position wako ndani, yale mazingira haiwaruhusu. Sasa tunapowaombea pia maombi yetu inashughulikia yale mazingira, yanashughulikia nia zao. Ya. So ni kuelekea Injili. Maana yule ambaye ni adui anayekuona kuwa adui ni kwa sababu angekuwa anajua Injili atakuwa mwema sana, lakini kwa sababu hajui Injili, so tunamuombea kwamba apate kujua iliyo kweli, nia yake kubaliane na ile kweli. Yeah.
Kwa hivyo ndio nitakalo tu
Maana hata bila maombi wanapata magari.
Very good.
So hatuombi ili wapate magari ama mafanikio katika maisha ya kawaida.
Yeah.
Kuna wengine bila maombi wameshafanikiwa.
Wameshafanikiwa na hawakuomba na hakuna mtu aliwaombea. Yeah, so ni kuelekea kweli ya Injili. Yeah.
kupata vitu za dunia, huwa tuna brain mzuri. Bwana asifiwe.
Yes.
Huwa tuna brain mzuri, huwa nafanya kazi ndio kunaweza kupata ile atuombi tupate. Atuombi kupata ama tutaje kutoa kitu ama tukupanda mbegu ndio tupate gari ama tupate nyumba. Ile hiyo tunataka kufanya kazi. Huwa tunafanya kazi, huwa tuna mawazo pia mazuri na thinki vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na brain, clean brain. Kwa hivyo tunapata hapa kuombea kwamba ni kuombea ile mazuri, ili kuombea ili waokoke, ili wajue ukweli ambaye iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya.
Mm.
Nataka tuangalie ingine Mathayo. Mathayo 14:19. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Kwa hapo to speak well ama kubless inapatikana kwa akaibariki na akashukuru kwa sababu ya mikate. Akatazama juu, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega ile mkate, kwa sababu neno ni akabariki. Akabariki, to bless.
So tunaweza tukasema kama amesema akabariki. So kama neno kubariki limehusika, ina maana kwamba alitaka waone kitu tofauti, si kile ambacho yeye alifanya. Yaani alitaka waone zaidi ya kile alifanya. Alikuwa anashawishi nia zao. So lengo la Yesu Kristo alikuwa anataka nia zao sitasame kwa ile kweli. Maana alikuwa atakufa na kufufuka. So wasitasame samaki wale na mikate, wasipakie pale. Manake watasame zaidi ya mikate na samaki. Waone kazi ambayo Kristo ataifanya kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Waone kazi ambayo Kristo atafanya kwa ajili ya uzima wa milele.
Ya, so unaona neno bariki limetumika pale. Maanake alitaka waone kitu zaidi. Wasikwame kwa kuona mikate na ile nini? Na ile samaki. Waone ni aso, lengo lake ilikuwa na ashawishi nia zao. Apindue nia zao. Topa ifanyike kwenye nia zao. Waanze kuona, oh, kumbe siye mtu wa kawaida. Huyu ndiye sasa, huyu ndiye aliyenenewa na manabii. Amekuja sasa. So tunao wokovu.
Haleluya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo nia ya Mungu ilikuwa kuelekeza ambayo anaenda kufanya, ile uhai ambayo anaenda kutoa. Sasa hapo ndio nikapokea hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hivyo naweza ongezea ingine kidogo. Mathayo 21:9. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata akapaza sauti akisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa. Neno hapo ni ndiye mbarikiwa, neno hapo ni mbarikiwa.
Yes.
Yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Huyo mbarikiwa ni yule ambaye anakuja kwa neno la ajaye kwa jina la Bwana.
Maanake anazungumzia kufa na kufufuka kwake.
Kwa Yesu Kristo.
Maana neno hosana kwa Kigiriki linazungumzia, lina maana ya to save us, tuokoe yani. Maanake hosana maanake ni yeye aokoae. So tunaona alikuwa ataokoa katika kufufuka kwake, kufa na kufufuka kwake. Sasa hiyo statement tena ukiangalia kwa upana, maanake anazungumzia kuhusu mauti yake, kufa na kufufuka kwake. Sasa tunakuja tunapata kwamba baraka ni kile ambacho Kristo alifanya.
Fanya.
Ama baraka ni kile ambacho Mungu alifanya ndani ya Kristo kuhusu ukombozi wa mwanadamu katika Kristo, ama ukombozi wa Kristo kwa wanadamu. Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Hiyo baraka ni zile ambazo tulipokea ndani ya Kristo.
Sasa ndio tukishikanisha na Waefeso 1:1-3 tunakuta tumebarikiwa na baraka zote.
1:3.
Maana ni kwa kupitia ufufuo wa Kristo, kufa na kufufuka kwake, tumesamehewa, tumehesabiwa haki, tumefanyika nyumba ya Mungu, tumeondolewa dhambi. Hizo ni baraka hizo. So tumepokea kutokea kwa kile ambacho Kristo alifanya, na hizo ndio baraka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Hivi ni baraka ambazo tulio ndani ya Kristo. Tuzipate nje ya Kristo. Ndani ya Kristo ndo naipata. Kwa hivyo tunapata kwamba kubless ni kutamka mazuri, kuongea mazuri juu ya mtu ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie ingine. Who has blessed us all spiritually blessing. Spiritually blessing, baraka za kiroho. Nataka tuangalie spiritually inamaanisha spiritually blessing. Kwa Greek word inamaanisha pneumatikos. P N U O P N E U M A T I K O S. Pneumatikos. Hivi ni nani kanal, nani kanal. Yaani si mambo ya kimwili. Nani kanal ama humanly. Si mambo ya mwanadamu ya kimwili ama ya kimwili, bali ni ya kiroho. Nani kanal. Kwa pata kitu ameweka humanly. Kwa hivyo spiritual inamaanisha divinely, spirit concentrate or divine supernatural, divinely supernatural, regenerate. Tunaangalia basi ninazungumzia kidogo.
Ndugu zangu, mtu akighafilika, hiyo ni Wagalatia 6:1. Galatia 6:1. Ndugu zangu, mtu akighafilika, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejeshe upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Kujiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho. Sasa ninapo ninyi mlio wa roho, mrejeshe upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Sasa hivi kwa hivyo Paulo alikuwa anasupport kwamba tuonyeshe hiyo mtu, yaani mtu ambaye amekosa, tumuonyeshe kwa nini matunda ya roho, matunda ya roho.
Amen.
Sasa kusoma Galatia nini? Galatia 5:22. Sababu alikuwa anatarajia kwamba tudhihirishe matunda ya roho kwa huyo mtu yule ambaye amekosea. Galatia 5:22. Galatia 5. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kuna sheria pia ni sheria inamaanisha matunda ya kimwili. Kwa kuongoza na roho hakuwa tena kujitahidi ama kujitahidi au kuongozwa na mwili, bali unapaswa unaongozwa na roho. Hiyo Paulo hapa alikuwa akitarajia kwamba mtu akikosea, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho. Wataja sisi waamini ambao sio waamini peke yao, wa roho peke yake.
Zaidi yani tukiongezea sana, ninyi mlio wa rohoni, maanake wale wako kanisani wamekuwa, yani wamekuwa katika hayo mambo ya rohoni ambayo tumeyasoma pale, wamekuwa katika upendo. Maana si watu wote kanisani wanakuwa level moja. Kuna wale ambao wamekuwa, wengine hawajakuwa, bado ni watoto kabisa. Sasa anasema wale ambao wamekuwa katika roho, manake wana angalau kwa hii mambo ya roho wamekuwa sana, ukua ule ukuaji. Sasa unaona kuna mahali anasema, hebu soma yote ishe, anasema ukiangalia we mwenyewe usijaribiwe, sijui ufanye nini.
Ndugu zangu, mtu akikalifika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
So unaona ukiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa we mwenyewe. Sasa wale wa roho, manake watu wote wa kanisani ni watu wa rohoni. Lakini sasa anazungumzia ukuaji vile, maana kuna viwango. Huwezi chukua mtu amekafilika, manake ameingia kwenye kosa, amefanya kosa. Si kila mtu anaweza mshauri. Unaona? So wale ambao hili ni kosa ambalo linakuwa ni si kosa la kawaida, ni kosa ambalo limestua sana kwenye kanisa. So wale ambao wamekuwa katika mambo ya rohoni wana approach, wanamkalisha. So ukijiangalia na wewe mwenyewe usijaribiwe katika nafsi yako, ana maana unaweza kuwa unaenda kumrekebisha yule ambaye ama kumsaidia yule ambaye amekafilika, wewe ukajaribiwa kwa namna kwamba ukaanza kuzungumza nje ya kazi timilifu ya Kristo.
Si kama Joshua unaelewa hapo. Mtu amekosea ndio. Alafu naenda kumwambia hii tabia umefanya, umepoteza wokovu, utaenda jehanamu. Sasa kujaribiwa hapa ni kuhusiana na karakta ya Mungu. Maana utakapoanza kusema kwamba wewe utaenda jehanamu, wewe umepoteza wokovu, umepungukiwa na utukufu wa Mungu, umefanya kosa kubwa sana. Sasa wewe na mambo mengi, yani kumuonyesha kwamba yeye si mwana wa Mungu, unaanza kumuonyesha yeye ni kama amerudi kuwa mtu wa kawaida, ni kama amepoteza asili aliyoipokea ya Mungu, asili ya uzima. So utakuwa wewe unajaribiwa concerning ama unajaribiwa kuhusiana na karakta ya Mungu. Utakuwa unamsaidia nje ya karakta ya Mungu. Ukirudi kwenye karakta ya Mungu, manake huyu mtu bado ana wokovu, huyu mtu bado ana uzima, huyu mtu hajapungukiwa chochote kwa masuala ya roho, ya kiroho. Kila ambacho amepungukiwa ni katika nafsi yake, kwenye mwenendo wake ndio kuna shida. Lakini ikija kwa roho, kama mtu kila alichopokea kwenye roho bado kinabaki pale pale, yaani kiumbe kipya, amesamehewa milele. So ni wewe kufanya nini? Kujiangalia kwamba usije ukamsaidia nje, maana wakati mwingine watumishi wanakuwa na ile hasira. Unakuwa na hasira mpaka unasema umezoea sana, hii dhambi ni ya mazoea, sasa hata huwezi samehewa, umemkufuru Mungu. Sasa unaona utakuwa unajaribiwa nafsi yako, unazungumza nje ya kila ambacho Kristo alikifanya. Unafaa uzungumze, tunapowarekebisha waamini, tunawaangalia ndani ya Kristo. Tunawarekebisha kulingana na kile ambacho Kristo alikifanya. So tunawapoint kwa kile Kristo alifanya. Ndio marekebisho mzuri. Unamrudisha kwa kile Kristo amefanya. Aone kwamba asili yake ni ya milele. Aone kwamba amesamehewa. Yeye ni mwana wa Mungu. Licha kuwa amefanya hivyo mbele za Mungu bado anasimama kuwa ni mwana wa Mungu. Hana hila, hana mawahi, hana matoatoa kwa Mungu kwa sababu ya ile sadaka. So unajiangalia usitoka kwenye kile Kristo amefanya, ubakie pale pale. So ni wale ambao si kila mtu anaweza akasaidia. Ni wale ambao wamekuwa kwenye kanisa.
Aha.
Yeah. Ni kama vile Paul anavyosema kwa Timotheo.
Haleluya.
Anamwambia wala wanatamani kazi ya uaskofu, waambie awe hivi, awe hivi, awe hivi. Manake Timotheo alikuwa ni mchungaji. So manake kuna watu wanatamani kazi ya bishop, uskofu ni bishop. Manake Paulo anampa Timotheo maelekezo. Unaona? Kwa sababu Timotheo alikuwa amekomaa. Amekuwa. Sasa anaweza akarekebisha. Hata nafikiria kuna maonyo mengi ambayo Paulo alikuwa anampa Timotheo, aweze kuonya kanisa, aweze kuonya wale ambao wanaenda nje ya utaratibu wa neno la Mungu ama maagizo ya Mungu. Yeah.
Haleluya.
Hakupatia kila mtu. Alipatia Timotheo kwa sababu ya amekomaa kwa masuala ya kiroho. Yeah. Yes.
Kwa hivyo hao ambao wamekosea kwenda na Kristo, nataka tuone vile Kristo anawaona.
Yes.
Tuone vile Kristo anawaona. Kwa hivyo tukarekebisha.
Ndio Paulo anawatrace kwenye 1 Corinthians chapter 1 from verse 1. Anasema kanisa la Mungu lililoko sikio wapi? Nyinyi hao waliooshwa, waliotakaswa.
Takasa.
Lakini ukiangalia mbele ya hiyo barua katikati, anaona kwamba walikuwa wamekosea, walikuwa wamekafilika, walikuwa na vitina, mambo mengi, kuabudu sanamu.
Nilikuwa naghadhibika.
Walikuwa wanafanya uasherati mpaka mtu anachukua mke wa baba yake. Lakini unaona the address vile anavyoanza ku address kuna waonyesha. Maanake Paulo alikuwa amekomaa kwa mambo ya kiroho. So anataka watu wengine pia waike mfano ule ule. Ndio Paulo anasema nifuateni kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maanake ikeni mfano wangu. Wewe si muika Kristo ambaye hujamuona. Unamwangalia yule ambaye anamfuata Kristo. Yeah.
Haleluya. Kwa hivyo kurekebisha nataka tuone vile Kristo anaona ndani ya Kristo.
Yes. Yeah.
Kurekebisha kulingana na ambaye Yesu ametufanya kwa ndani ya Kristo.
Yeah.
Yaani kuwakumbusha vile utambulisho wao ndani ya Kristo.
Yeah, na huo ndio upendo. Anasema tunda la Roho upendo.
Ndio.
So Kristo alikufa msalabani wakati tulikuwa tungali wenye dhambi. So alionyesha upendo. So na sisi tuonyeshe huo huo upendo. Kristo hakusema nyinyi ni wenye ni ovyo, hamwezi nini, sijui mmefanya nini. No, no.
Kristo licha ya kuwa watu wanadamu walikuwa hakuna hata mkamilifu hata mmoja, Kristo aliwaonyesha kila ambacho kinaweza kikawasaidia. Waamini hicho ya.
Yes. Wanasema nyinyi mlio wa roho sio ni wale ambao kuna wafahamu.
Yes.
Fahamu kuhusu upendo wa Mungu.
Yeah.
Ndio marekebisho. Nataka tuongezee moja kiasi. Kusoma Efeso 5:19. Efeso 5 tuanze 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjaze Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwetu.
Yes. Yes.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Yote ambayo katika jina lake Bwana Yesu Kristo, hivyo kulingana na kazi yake, tumshukuru ile kazi yake ambayo alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo tunapata kwamba bado nini imetumika kwa nyimbo za rohoni, kumkimba na kumkimba kushangilia Bwana mioyoni mwetu na kumshukuru. Na msile kwa mvinyo ambamo mna fisadi, bali mjazwe na Roho. Pata Roho pia imetumika hapo, mjazwe na Roho.
Amen.
Mjazwe na Roho hapo ni kutokana na kuomba kwa ndimi. Kwa hiyo vile tunaomba kwa ndimi ndio hapo inaendelea kujazwa na Roho.
Yes.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni.
Ya kujazwa kwa Roho kwa sasa.
Hii ndio inajazwa kwa Roho. Ndio njia za kufanya ujazo kwa Roho. Kwa hivyo tunapata hiyo neno imetumika, nyimbo za rohoni. Nyimbo za rohoni. Hiyo neno imetumika hapo hivi. Kwa hivyo tulikuwa tukaangalia hiyo, kuangalia maana kubariki. Kwa hiyo tulisema kwamba last time hii baraka za roho inapatikana kwa ndani ya Kristo pekee. Ndani ya Kristo pekee, na wale si wale na wale walio katika Kristo Yesu, bali si nje ya Kristo. Kwa ndani ya Kristo wanapata hizo baraka za rohoni. Baraka za rohoni ile ambayo Mungu alitamka kwetu kupitia kazi yake. Kutaka kujua ambayo Mungu alitamka kwetu ni kujua kazi yake ambayo alifanya. Haleluya.
Amen.
Hatutafuti kubarikiwa bali tumebarikiwa. Tumeshabarikiwa. Ila tutoe kitu kubarikiwa, maana tumeshabarikiwa hata kabla tufikiria kutoa kitu. Haleluya.
Amen.
Tumeshabarikiwa tayari, ni kwa ndani ya Kristo tunapokea tu za baraka. Hivyo inahitaji tu kupokea baraka kwa ndani ya Kristo, ni kwa ndani ya Kristo. Hauhitaji kufanya kitu kingine ndio upokee. Kitu kinahitaji tu kufanya tu ni kuamini Injili ile ambayo alifanya. Tunapokea hiyo. Ila vitu za dunia hiyo inahitaji tufanye tu kazi vizuri. Inahitaji pesa tupokee, ila tupokee kwa imani. Vita Kristo ndio tunapokea tu kwa imani peke yake.
Yes.
Lakini hizi zingine za dunia hizi inahitaji pesa ufanye kazi. Ndio
Unafata kanuni iliyowekwa kwa ajili ya kuvipata. Na kuna kanuni hapa duniani ambaye ni ya kupata vitu za kidunia, lakini inapokuja kwa mambo baraka za rohoni, mambo ndani ya Kristo ni imani sasa.
kanisa dunia za kupata hizo.
Lakini tukija kwa dunia hii ni kanuni iko imewekwa.
Ni imani pekee.
Unataka pesa, unatoa, unafanya kazi, unaona.
Fanya kazi.
Unataka kujiendeleza kimaisha, unaweka bidii kwa kazi unaifanya. Huwezi kuwa, yani unaelewa hivyo tu yani.
Kwa hivyo sasa unapata injili si
Haya, kama for example nataka kazi kwenye ofisi, Kama wamekuitisha wanataka certificate nini na nini, hizi ni kanuni imewekwa, fata. Huwezi sema unatumia mlango wa kushoto, fata tu kile umeambiwa wewe, pate kazi.
Vile karatasi yako pia itategemea penye umefika kimasomo. Pia itakupea kazi kulingana na kiwango ambayo umesoma pia.
Na kama hujasoma eh?
Kwenda na mafuta ama si kuenda na mafuta ama stika.
Na pia kama hujasoma pia kuna mtu anaanza tu kufanya tu biashara, kuna watu wanafanya pia kazi, manake amefuata tu kanuni, hajasoma lakini anabidii kufanya hiyo kazi mpaka tajiri anafurahia. Mwingine anafanya biashara kidogo kidogo yenye anafanya hajasoma ndio, lakini hiyo biashara amejitoa pale. Anaamka mapema, anaweka hapa, anauza, na njooni njooni mnunue, njooni mnunue. Anapata do. So ni vitu, si vitu zinategemea imani, hata sihitaji imani kabisa hapo.
Kwa hiyo tatizo sasa ni brain.
Ati kuuza nyanya kunahitaji imani. Kuuza nyanya ni wewe ununue tu nyanya zako uweke hapo na uwe na lugha nzuri ya kuongelesha wateja.
Nyanya nzuri kwanza.
Na nyanya nzuri, ya. Watu wanakuja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hiyo hapa hiyo ya dunia hapa ni your brain, mind yako, mawazo yako.
Akili.
Akili vile unawaza. Lakini si ati kwenda kwa mambo na Kristo, ambayo inapata kwa Kristo ni mambo na imani peke yake. Kwa imani kweli ambayo Kristo alifanya ndio tunapokea hii, bali imani itumiki nje ya kazi ya Kristo.
Nafikiri kuna andiko lilitafsiriwa vibaya ndio linasumbua watu. Ati utafuteni ufalme wa mbinguni
Kwanza.
kwanza.
Utakatifu wake
Sijui na haya yote mtazidishiwa. Sasa mtu anaona ning'ang'ane na kutafuta ufalme wa mbinguni ambao haupati, number one. Yaani unautafutanga tu upati. Alafu sasa kazi utafanya nini? Utapewa pesa, utapewa vitu zitakuandama, vitu vya mwilini. Sasa hiyo imefanya mtu hawezi fanya kazi. Yaani anang'ang'ana na kutumikia, ati anasema tunautafuta ufalme wa mbinguni. Sasa unakuta inapokuja kwa vitu vya kidunia hawezi vipata kwa sababu haviwezi kuja kwa kama umekaa tu. So inamaanisha
Naelewi pia wakati ambapo utafuta ufalme, haya ambaye anakufuata ni yapi?
Ni yapi? Na nani waliambiwa utafuteni ufalme wa mbinguni? Ni nani waliambiwa? Maana sio sisi tunautafuta ufalme.
Kwa Kristo.
Yesu anasema kwamba ufalme uko katikati yenu. So ufalme ulishakuja. Hao walikuwa right kuambiwa, lakini sisi sasa hatutafuti kwa sababu sisi tumeupokea ufalme.
pia tuseme hivi, umeshapata huo ufalme. Nani anakuambia utazidishiwa gari?
Nani
Baada ya kupata hiyo ufalme.
Gari haijatajwa?
Gari haijatajwa pale. Amesema haya yote magani. Maana kuna kitu ile amesema, ni magani haya ambayo utazidishiwa. Maana already tuko na ufalme. So ni nini ambacho tunazidishiwa baada ya kupata huo ufalme?
Ndani ya ndio hiyo sasa.
Ama katika huo ufalme tunazidishiwa nini?
Nini?
That is your question mark.
Maana sasa tunaona watu wamerelax. Tunangojea oh, utasitishiwa pesa nini na nini, alafu unangojea miaka nyingi uoni. So kutafuta ufalme, hao waliambiwa kwamba utafuteni ufalme kwa sababu walikuwa watu wa mwilini, walikuwa Yesu alikuwa hajakufa na kufufuka. So ufalme ni roho ndani ya wanadamu. Maanake Yesu alikuwa anawatazamisha kwamba waamini katika kufa na kufufuka kwake ndio watapokea ufalme. Wakishapokea ufalme, msamaha watapata, kusamehewa, yani ondoleo la dhambi, watahesabiwa haki na mambo ambayo yanapatikana ndani ya Kristo watayapata pasipo maana si unajua kabla ya Kristo walikuwa wanayatafuta mambo yale kwa juhudi zao. Walitafuta kuhesabiwa haki kwa matendo yao. Walitafuta, ndio Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Maana haki ya Mafarisayo ni juhudi binafsi. So Yesu anawaambia mkishaupata ufalme sasa, ufalme unaupata kwa imani. Sasa mambo ambayo yanapatikana ndani ya huo ufalme ni mambo ambayo hautayatafuta kama vile mnavyoyatafuta sasa.
Hata unaipata pale kwa tunda la Roho Mtakatifu.
Hata tunayaona pale. Amani unayo.
Unasitishiwa haya sasa.
Haya ndio very good. Unasitishiwa haya. Amani unayo, una uvumilivu, mwana wa Mungu anaweza akavumilia. Unaona, so ni mambo ambayo umeyapata free. Umeyapata bure, umeyapata pasipo struggling. Hautumii juhudi, hautumii matendo yako kujihesabia haki kwamba na sasa nahitaji nipokee hii kwa sababu sijafanya hili. No, no. Wewe umeamini, umepokea ufalme ndio. Basi.
Haya mengine ni kazi ya huyo Roho aliye ndani yako. Anapoingia ndani yako anakuja akiwa nayo ndani yako. Yaani is a package. Ni package ambayo Roho anakuja akiwa nayo ndani yako. So utafuti.
Kwa hivyo sisi tumeshafanyika ufalme wa Mungu, kwa hivyo tutafutie ufalme. Sisi tumeshafanyika ufalme, ufalme ni Mungu kukaa ndani mwako.
Na
Tumeshashindishiwa. Tumeitwa wana wa Mungu, tumehesabiwa haki, hatuna mawaa mbele za Baba.
yes. Yeah.
Hatuoni kama watu ambao ni wabaya ambao wamefanya makosa, sisi tumekubalika mbele za Baba. So tushashindishiwa maana tuko katika ufalme.
Exactly.
Kile sasa tunafanya kwamba huwezi sema utashindishiwa gari. Sasa baada ya kushindishiwa haya ambayo tunashindishiwa, enda ukatafuta kazi ununue gari.
Ndio hiyo sasa. Unatamani gari, ya, weka bidii. Tumia mbinu za kupata gari ziko. Anza kutembea tu na watu wa makari makari hivi, utajikuta tu umepata gari kupitia pesa kiasi hapo.
Hata Yesu hata kusema hivi, kuna wenye walikuwa na magari tayari, wenye walikuwa na mali tayari kwa wingi.
Ni kweli, si hao watu walikuwa na utajiri bado.
Walikuwa na tayari.
Maana Yesu akija, watu walikuwa tayari wana hizo vitu. Kulikuwa na matajiri walikuweko, kuna wamama walikuwa na uwezo wale ambao hata walimsaidia Yesu katika huduma. Walikuwa wanatoa mali yao kwa ajili ya huduma ya Yesu. So utawaambiaje kwamba tafuteni ufalme naye mtazidishiwa na wako navyo tayari?
Wako nayo tayari.
Sasa haiwezekani.
Ngumu. Sasa Yesu ambia kama mtu kama Bill Gates, tafuta ufalme wa Mungu utazidishiwa na hii mtakuwa nayo. Sababu ako na hizo vitu kwa wingi sana, ako nazo tayari. Hatuwezi mwambia vitu kama hiyo. Hata kusikia kwa sababu vitu ako nazo tayari.
Ndio nilikuwa najiuliza swali. Sasa somo kama hilo nini? Hilo andiko naweza wasomea matajiri. Umealikwa na rais uende uhubirie kikao cha bunge. Na wewe unajua watu wakiwa hapo ni matajiri mabwenyenye. Alafu wewe utausome ile andiko, tafuteni ufalme wa mbinguni na haya yote mtazidishiwa. Alafu anza kusema makari. Na mtu ana makari hata hawezi hesabu. Pesa yenye ako nayo kwa benki anaweza kaanika hapa chini ikafika huko. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza una ngapi hajui. Benki zenye ameweka pesa ameweka na zingine pesa zimejaa kwa ngunia kwa nyumba. So atazidishiwa pesa. Makari hata hajui, hata ukimuuliza una makari mangapi hata hawezi hesabu. Unajua unaweza kuwa na vitu mpaka hata unajua kimoja kikitolewa si rahisi kujua kilitolewangwa. Mashamba. Kuna watu wana mashamba bwana, hata shamba lenyewe hawezi zunguka amaliza, azunguke na ndege. Akiwa juu angani ndiye aangalie shamba, hawezi tembea mguu, hawezi tumia gari, maana gari itamgharimu hata siku mzima akizunguka. So atumie ndege azunguke shamba lake. Alafu mwambie atazidishiwa nini? Mashamba. Kweli watu angalianga na
Injili huwezi hubiri kwa matajiri, ndio unaweza hubiri kwa leo kwa maskini, but yet hizi leta wokovu. Maana tunahubiri ile ambaye Kristo amefanya, ile ambaye kwa hiyo ufalme tayari ambaye Kristo amefanya.
Na ndio unaona ikafika mahali kuna baadhi ya watu wakaanza kuhubiri kwamba injili ni ya maskini tu, haihusu matajiri. Si kuna mambo kama tuliyasikia hapa duniani tu. Hizo injili tulizisikia. Na ni kwa sababu tu ya maandiko kama haya. Wanawatenga matajiri, alafu wanasema injili ni ya maskini. Alafu tena mtu anasimama vizuri anasema Yesu hakuhubiria matajiri, alisema nyinyi mlio maskini wa rohoni sijui nini. Hao ndio Yesu alikuja kwao, aliwatafuta hao. Lakini ni makosa, injili ni ya kila mtu. Injili unayohubiria tajiri ndio injili unayohubiria maskini. Injili haijawahi tofautisha wanadamu. Injili ni ya kila mtu, tajiri na maskini.
Tena anasema elimu sio maskini, wale walio maskini wa rohoni. So maskini wa rohoni, huyu ambaye ako na vitu za mwilini pia anahitaji, maana yeye ni maskini katika roho. Kwanza hana vya roho. So huyo ni maskini, anahitaji uhubiriwe.
Yeah.
So hapo anazungumzia kwamba watu wasihubiriwe wale matajiri. Maana matajiri wenyewe kwanza wanahitaji hiyo injili, bila ambayo maskini hata wa mwilini pia wanahitaji hiyo injili. Ni katika roho ndio anazungumzia kuhusu maskini. Maana before kama huna injili, ni fact, kama huna Yesu ndani yako, ujue ni maskini.
Yes.
Licha ya kuwa uko na magari, licha ya kuwa uko na kila kitu hapa duniani, as long as huna Kristo ndani yako, wewe ni maskini.
Yes.
So alikuwa anazungumzia kuhusu hiyo kwamba heri walio maskini sio wa roho, mambo kama hiyo. So ama matajiri wanahitaji injili.
So si injili si ya maskini, alafu na matajiri wanatengwa. Nao watahubiriwa na nani? Ama watapokeaje uzima?
Bwana.
Hawa matajiri.
Ndio, kwa maskini wa roho ni kukosa Roho Mtakatifu ndani mwako. Kwa maana alisema maskini wa roho, hakusema maskini wa mali, ni maskini wa roho. Kwa anamaanisha kukosa vitu za nchi. Injili ni watu wote. Injili ni watu wote. Kwa hivyo tuendelee kidogo. Nataka tupitie kwa Genesis, Mwanzo 49:25. 49:25. Sema kwamba naam kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu. Hiyo ni baraka ya roho hiyo. Na alikuwa akitabiri kwa nyakati. Mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na mimba, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima ya milele, na vikae juu kichwa ya kichwa na cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Hiyo ni baraka ya mbinguni juu. Hiyo kwa maisha baraka za kiroho tutakuja ambaye tumepata ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Kwa hiyo tukasema ya pili sasa, ya pili ni ya kwanza ilikuwa tumebarikiwa baraka zote za kiroho, za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ya pili tumeupokea msamaha wa dhambi ndani ya Kristo. Kwa hivyo hatuombi ili tupokee msamaha.
Yes.
Kwa tumeshabiki, sio ambaye tumeamini Kristo tumeshapokea msamaha. Tushapokea msamaha, msamaha kwa ndani mwetu tayari. Kila tutafuti ambayo tumepokea. Na kama ungekuwa tunapopokea msamaha, ingekuwa na Yesu kuja kufa msalabani. Kama ingekuwa tunapokea msamaha kwa maneno ama kwa maombi. Maana hakuna mahali tumeambiwa kwamba tuombe tupokee msamaha, bali inasema kwamba amini ili upokee Yesu, upokee msamaha tayari wa dhambi. Nije kusoma kitabu cha Matendo 13. Kitabu cha Matendo 13:38. Basi na ijulikane kwenye ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Hiyo wapata msamaha wa dhambi inahubiriwa. 13:38.
Yes.
Huyo mnahubiriwa ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa hivyo tuambie watu waombe msamaha ama wajute jutile ambayo walikuwa wakifanya mabaya, bado ni tunahubiria ambao hawajaamini wapokee msamaha. Kwa hivyo ukiamini Yesu umeshapokea msamaha wa dhambi. Hiyo imani kwa Yesu Kristo inakuja na msamaha. Msamaha itakuja baadaye, unapokea Yesu tunapokea msamaha baadaye, baada ya kuomba. Hapana. Pokea Yesu unapokea msamaha wa dhambi tayari. Na kwa hiyo kila amwaminie huhesabiwa haki. Haki pia inapatikana kwa imani. Patikana kwa imani peke yake. Katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa Torati ya Musa. Hivyo haki haiwezi kupatikana kwa matendo ya sheria ama kwa juhudi. Msamaha pia dhambi haiwezi kupatikana kwa juhudi, ile kwa kulia ama kuambia Mungu anisamehe. Hapana, wani msamaha tulishapokea, au tunashukuru kwa msamaha wa dhambi iliyo kwa Kristo Yesu. Kusoma Waefeso 1:7 kitakueleza hiyo. Kusoma Wakolosai 1:13 hadi 14 itakueleza msamaha ambao tulishapokea, ambao tulishasamehewa. Kwa basi kazi yetu kushukuru kwa hiyo msamaha wa dhambi, maana msamaha kwa ndani mwetu na kudirisha kwa wengine kwa hiyo msamaha.
Ila tusamii tupokee msamaha. Ile tunasema tunasamea kwa sababu tulishapokea. Sasa ile ambayo Mungu alishatupea ndani mwetu, hiyo ndio tuna manifest. Tunadhihirisha kwa wengine. Ila atusamee wengine ndio Mungu atupe msamaha. Maana si Mungu ndiye anafuata kisambo yetu, bali sisi tunafuata kisambo yake. Tunafuata kisambo ya Mungu. Mungu afuate kisambo yetu. Sasa angalia kwa sisi, sababu sisi tunaangalia kwa yeye msamaha yule atusamee ndio tusamee wengine. Kwa hivyo tukasema kwamba ndani ya Kristo tuko mbali na dhambi. Hiyo kusoma Zaburi.
Kuna kitu naona hapa pia kuhusu msamaha. Kuhusu msamaha, watu wengi wameshikilia kwamba msamaha ni maneno. Wameshikilia kwamba msamaha ni maneno, kusema nimekusamehe. Kuna ukiangalia Yesu, msamaha wa Yesu haukuwa ni maneno. Licha kuwa Kristo ameteswa, amefanyiwa hayo yote, anaposema wasamee kwa sababu hawajui wanalolifanya, tunaona kuna kitendo alikifanya. Alikuwa na uwezo akimbie, alikuwa na uwezo akimbie, alikuwa na uwezo afe na asifufuke. Unaona? So kama aliamua kufa na kufufuka kwake, maanake alitoa kilicho chema kwa wanadamu, alifanya kilicho chema kwa wanadamu, ambao ndio msamaha. So maanake msamaha, ukifanyiwa mabaya unafanya mazuri kwa huyo mtu. So si swala la kutamka tu ati nimekusamehe, ni swala la kumfanyia uzuri aliyekukosea. Unaona, ule uzuri ndio utakaomfanya huyu mtu aanze kuona kitu tofauti ndani yako,
Yeah.
kama vile Kristo alivyofanya. Alifanya kitu chema kwetu, kwa wanadamu. So mtu amekukosea, fanya yaliyo mema kwake. Unaona, wacha tuseme mtu amepatikana kwenye changamoto na alikuwa amekukosea, wewe unakataa kumsaidia kwa sababu alikukosea. Si unaona, si msamaha.
Ndio.
Kuonyesha kwamba ndio sababu anasema adui wenu waombeeni, wafanyeni, yani hao wanaofanyia mabaya nyinyi wafanyieni mazuri.
Mazuri.
Nafikiri hata kwa Hebrews, kwa Warumi ametaja kitu kama hicho. Anasema unapowafanyia mema ni kama kuweka makaa ya moto kwenye kichwa chake. So kuna kitu unafaa ufanye, si tu kutamka. Kutamka hakutoshi. Kuna kitu unafanya kwa yule aliyekukosea. Mfano, wacha niseme mfano, mtu amekukosea, unatafuta namna ya kumuita mpaka unajikuta mmeketi chini mnakula pamoja. Unajua huyo mtu atakuwa na kitu hiyo itamshawishi. Hiyo itamfanya aone zaidi ya yani ataona mbali zaidi. Huyu jamaa nilifikiria kwamba tuwezi kula na yeye nini. Ndio unaona watu wengi hata huko kitambo, wasee wa kitambo wangekosana, kile kingesababisha wamesamehewa haikuanga mdomo. Walikuwa wanapika chai nini na nini, wanaanza kukula pamoja. Wakati wanakunywa wanashare kikombe moja. Unaona kuna kitu mtu anakaramika kwa ajili ya mwingine. So Kristo amekaramika kwa ajili ya wanadamu. Msamaha tosha kabisa.
Msamaha inadhihirishwa kwa matendo.
Ya.
Matendo yako mtu anaonea msamaha.
So msamaha urutishi mabaya kwa mabaya, unarudisha mema kwa mabaya.
Unatuambia hapa wabariki wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Unaona?
Hiyo inasema wewe ulipize maovu kwa maovu, bali maovu kwa mazuri. Hiyo kusoma pia kitabu cha Mathayo pia 5:48 pia itakueleza hivyo.
Kuna neno limenifurahisha, anasema barikini wala msilaani.
Msilaani.
So usimkatae. Usimchukie.
Mchukie.
Unaona? Kama vile Paulo anasema na anayekuja na injili isiyo ya Kristo na alaaniwe, maanake na akataliwe. Unaona?
Usimkubali, usimkaribishe huyo mtu, kwa sababu ukimkaribisha kwenye pulpit atazungumza injili ambayo si ya Kristo.
Ile basi mzuri.
So msi associate na yeye kuhusiana kwa habari za injili. Mambo ya kawaida sawa, kikazi, kifamilia, kama jirani, lakini inapokuja kwa injili, kama simamia mbali. So usilaani, manake mbarikini, mfanyie mema, ya fanya kitu kwa ajili yake. Usimkatae, usimchukie, usimtenge. Unaona?
Yes. Natarajia tu turudishe mazuri kwa mabaya, ili si mabaya kwa mabaya. Mazuri kwa mazuri. Wengine tumesema kwamba damu haina nguvu kwetu. Hiyo kusoma Warumi 6:10 na
Aha.
Warumi 6. Warumi 6:14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamo chini ya sheria bali chini ya neema. Baba, nguvu ya kutotawaliwa na dhambi ilikuwa chini ya neema. Chini ya sheria ilikuwa na kwa juhudi zako. Kwa juhudi zako, bali chini ya neema. Chini ya neema ni kudepend kwa kazi ya Kristo ambayo alifanya.
Yes.
Pende kwa kazi ya Kristo. Hivyo kwa Kristo dhambi haiwezi kutawala, bali kwa jaribu kwa juhudi zako, dhambi bado itakuwa na uwezo kwako. Kuna uwezo kwako. Tunasema kwamba dhambi haina nguvu kwetu. Hatuna kumbukumbu la makosa yoyote. Tutaambia kwamba kitabu cha Korintho, aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, mapya yamekuja.
Yes.
Tumesamehewa milele. Deni ya dhambi zililipwa. Sasa tutafikia hapo, next time tutaendelea kidogo. Tutakuwa chapter ya mwisho. Tunaweza fungia hapo. Nakaribisha